Si ya kusahau.
Nayempigia simu this beautiful evening ni kijana mmoja ambaye anaitwa Garvey Royal. Garvey is a gospel artist ambaye huduma zake huwa anazipiga mwingi sana, Garvey Royal, na sometimes wanapiga show zao kwenye street na anaimba poa tu sana yani. Leo namkalisha katika kiti moto. Ni jamaa hapa hapa tu Thika Road. You know, once you go Thika you never come back to Kanairo, unavyosema mwenyewe. Sijui uko kawe ndani, sukari ama kawa ya katikati. Let's see kama utampata kwenye line.
Halo?
Garvey, inakuwaje bro?
Hey, ni poa sana.
Uko freshi?
Niko fiti kabisa.
Billy me hapa hivi kutoka Radio 47.
Ehe.
Uko maeneo gani kakangu?
Niko upande wa Kahawa West, upande wa Thika Road.
Wafanya nini mwanangu huko Kahawa West huko?
Kahawa West mambo ni mingi ya kufanya huku.
Au sio? Ikanairo lazima tufanye kazi, tutafute hela.
Ika mambo mengi masaa machache.
Baada nikuulize, what's your take on forex trade?
Ehe. Ile forex mi najua.
Ehe.
Wachana ile yenye mnasikia. Ile forex mi najua, I think it's a very good business actually. It's a good exchange of stable coins, eh?
Yes.
Na I think kuna wale wanafanya legit trading. Na sasa hawa wa siku hizi yenye hatuelewi kenye wanafanya na mambo mingi. Sasa sijui unataka gani wewe exactly. But the reason mbona naongea about the original stable coins because I know that industry well.
Bwana. Yes.
It's a good industry.
Sawa bwana, ukialikwa unaweza join, sio?
Nikialikwa upande gani?
Upande wa forex, naongelea forex bro. The legit one.
The legit wanaweza join.
Alafu unajua hawa wasee tukiongelea wanasikia vibaya sana. Sasa nashindwa, if you're doing something good, kwa nini ukatch? You know?
That's a very good thing. Kama ikuhusu mbona unakasirika?
Yeah. Kaka, kitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
Ehe.
Tunapigia Mkenya, anatueleza issue ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau.
Ehe. Ehe.
Yako gani?
Nina mengi mimi, lakini ile ambayo sitawahi sahau ni siku moja upande wa Thika Road. Nimetoka pale studio kwa rafiki yangu anaitwa Magic Mike.
Naam.
Tukafanya recording polepole, nikamwambia nimeenda zangu nyumbani. Kama kawaida nikasema hiyo siku acha nipande mat, nikaingia pale mat pale Roasters. Na nikiwa pale kwenye mat, niko jamaa fulani akanisongea ile kiti ya mbele, akaniambia we kuja ukae hapa kando yangu.
Ehe.
Na gari ikaanza kusonga pole pole. Along the way makanga akaniambia, na hii mlango yako hujafunga vizuri.
Ifunge poa.
Ifunge poa wala. Mimi nashindwa huyu makanga mbona ananijali hivi.
Ehe.
Nimeng'ang'ana mara ya kwanza, mara ya pili nikafunga vizuri, bado ananiambia hii mlango hujafunga vizuri.
Hujafunga poa. Usalama wako muhimu.
Ai, muda kidogo tu baada ya like kama 5 minutes ndio ananiambia, na wakati ulikuwa unafunga ile mlango kuna kitu umeangusha.
Ehe.
Nikashika mfuko hivi nikaona sina simu. Nikashuka ile gari, nikaambia dereva nishukishe tafadhali, kuna kitu nimeangusha.
Bro, kashuka.
Nikashuka.
Gari kaenda.
Vile nilishuka niliona gari huko all sorts ikipepea.
Ilikuwa simu type gani?
Nilikuwa hiyo saa ilikuwa ni Phantom, I think Phantom 8 ama ilikuwa simu poa sana.
Akia nani? Akia nani? Na all the songs nini nini.
Na unajua hizi ni zile vitu ulikuwa unajua. Unajua ukiambiwa watu uko nio unajua, lakini ikifika ni wakati wako hauna ujanja.
Hata hujui inafanyikaje. Da. Na I hope ni phone peke yake.
Hiyo ndio nilikuwa tu ni phone peke yake. Hiyo ndio siku sitaisahau. Kwa hiyo hiyo ni kitu nimekuwa nikijua na ilinifanyikia.
Da, pole sana mwanangu. Yaani mwanangu unajua ni funny sana manake hata hapa job wengi wamelizwa sana yani.
Usicheke, usinicheke sana.
Funga mlango vizuri, funga mlango.
Hiyo mambo ya kufunga mlango ukisikia shuka hiyo gari.
Immediately.
Wamekupangia.
Haki ya nani wa. Shukrani sana bro kuongea nasi hapa Radio 47.
Haya, nasalimia kila mtu mwenye ako tuned into Radio 47 na mafans wote wa Garvey.
Au sio? Pigo tena zaidi.
Hapo sawa.
Anaitwa Garvey Royal, msikizaji bwana, ukiipata mahali wewe njoo tukulipe na hii si ya kusahau.